Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Wakati naingia hapa Mkenge kuna neno alilitumia kuhusiana na mechi ya Azam na JKT. Kwa hiyo ni kama nanijia kichwani. Niambia eti kilichobadilika ni kocha tu, lakini Azam ile ile.
Na kuna mtu nilimuona alikuwa anazungumzia kitu kimoja, akasema kwamba Yanga wana wachezaji ila kocha hawana.
Hamna.
Azam wana kocha ila wachezaji hawana.
Hamna. Na wewe umeliona kwenye mchezo wa jana.
Wameshikilia bomba Azam dakika 93
Lakini ilitokea, tulikuwa nafikiri ilikuwa ni bahati labda pengine kwa JKT.
Sio bahati. Yaani ngoja nikwambie kitu kimoja nani Betha. Yaani hata ukiangalia mechi kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90. Yaani hata hii sare kila mmoja amedeserve kwa namna ambavyo alivyocheza, kwa
alicheza.
Alicheza.
sababu walitengeneza nafasi JKT, lakini walikuwa wanajua namna ya kuwapush, na kitu pekee ambacho nadhani Ahmad Ally amekitengeneza kwenye upande wa timu yake baada ya kuondoka Hamis Nangu, nadhani kila mmoja alikuwa anajua JKT wanaweza wakateteleka kwenye eneo la ulinzi, lakini wameenda kwenda kumsajili yule Makame kutoka kwenye upande wa kikosi cha Fountain.
Makame.
Yes, alikuwa kamanda sana kwenye eneo la ulinzi.
Nani alikuwa na udha wao?
Yes, alikuwa nahodha wao, lakini yes, wana confidence sana.
Bausi amekuwa na kiwango bora jana,
Yaani unajua ukiwatia pressure kwenye eneo la ulinzi, JKT walikuwa wabutui, wanaanza kupiga moja moja. Umeelewa? Wanapiga moja moja huko wanafanyaje?
anaondoka.
Wanaondoka kwenye upande wa zoni yao, wanaelekea kwenye upande wa katika upande wa zoni ya mpinzani.
Wanaondoka.
Kwa hiyo ilikuwa ni mechi nzuri na pengine imestahili kuwa hiyo sare ambayo tumeiona jana.
Kwa hicho ambacho mnakizungumza, kwa sababu mimi sikuangalia mechi, bila shaka mlitazama kiwango cha Azam FC kwa namna ambavyo amecheza, lakini pia nimesikia maoni hapo kwamba Azam wana kocha lakini wachezaji ni wale wale, tofauti ni kocha tu ndio kilichobadilika. Azam wana mchezo wa CAF Confederation Cup na kwenda kucheza dhidi ya KMKM pale Zanzibar. Wote tunafahamu kiwango cha KMKM, wote tunafahamu namna gani ambavyo KMKM unapokuja kwenye swala la mechi za kiushindani wanavyobadilika. Abdul Mkenge,
Sasa ushindane Betha dhidi ya nani?
Azam FC
Mimi ngoja nikwambie kitu. Kama kuna na hii niiweke wazi.
ndio
Yaani sitapepesa na sitamung'unya, na naomba hichi kipande kikatwe.
sawa.
Kama ikitokea, of course mimi nawaheshimu KMKM. Yaani nawaheshimu kwenye kila kitu. Lakini ikitokea Azam imeenda kutolewa na KMKM katika hatua hii, KMKM wakaenda makundi, Azam wakabaki.
Akabaki
Mimi nafikiri rasmi sasa watu walikuwa wanasema sijui Azam ivunjwe, sijui kitu gani, sijui pale uwanja, sijui bwana, rasmi timu sasa isambaratishwe. Kila mtu akafanye shughuli nyingine. Mimi nakwambia Betha, uweke yani benchi tu la ufundi la Azam, uwekezaji wao unaweza ukasajili hata timu tatu za daraja la KMKM. Yaani kumleta yule nani, kumleta Ibenge, msaidizi wake Anset Makiadi, kocha wa magolikipa, sijui nani.
Ibenge, Anset.
Wale kina nani, Kanuti,
Achana wachezaji, benchi la ufundi.
bench kama benchi.
Ndio KMKM.
Lakini hapo hapo kwenye KMKM, afisa amini mkuu wa idara ya Azam FC Zaka Zakazi, mzee wangu huyo, ya mkuu wa idara Zaka Zakazi Chumvi Chumwi, sawa.
Mkuu wa idara ya habari na mawasiliano Thabiti Zakaria Chumwi. Afu ndo kwenye mawe inakuja Zaka za kazi.
Basi huyo huyo Zaka Zakazi alisema kwamba hata sisi kama Azam huwa tuna malengo yetu, lakini kufikia malengo ni jambo tofauti. Kwa msimu huu malengo yetu ni kucheza hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Yani inawezekana.
Inawezekana. Juma Shabani, mtazamo wako ni upi?
Yes, inawezekana kwa sababu ukiangalia Azam imekuwa ina struggle sana kwenye miaka hivi karibuni, na nadhani watakuwa na historia pia nzuri ambayo pengine inaweza ikawa inawakumbusha kwenye mchezo wao dhidi ya wale wa Ethiopia. Walishinda ugenini, wakaja hapa wakashindwa kuweza kupata matokeo mazuri.
Bahilda Kenema hao.
Yes, wakashindwa kuweza kuelekea kwenye upande wa hatua ambayo inayofuata. Nadhani wanaweza wakaichukulia hiyo kama sehemu ya challenge na wakamuonyesha pia mwalimu Ibenge nini ambacho anatakiwa kuweza kufanyaje, kuweza kukifanya. Mimi naamini Ibenge ni moja kati ya walimu ambao washindani kwenye upande wa ligi, lakini Ibenge pia ni moja kati ya walimu washindani pia kwenye michuano
Ni kweli.
Afrika.
ya Afrika. Ukiangalia Al Hilal msimu uliopita, pamoja na zile changamoto nyingi za kuhamahama kila sehemu, lakini bado walikuwa wanafanya vizuri kwenye michuano ya CAF Champions
Na
Kimataifa.
League. Kwa hiyo walitolewa robo, lakini Ibenge ana baadhi ya wachezaji ambao katoka nao Al Hilal kuja nao ndani ya kikosi cha Azam FC.
walitolewa robo.
Ukitaka kujua kwamba Ibenge ana ushawishi gani ama ana power gani, mtizame golikipa Issa Fofana. Simba walikuwa wanamhitaji, lakini kilichofuata Issa Fofana alikataa ofa ya Simba akaenda wapi?
Azam.
Azam FC.
Azam
Kwa hiyo anao wachezaji ambao tayari wameshacheza kwenye hatua kubwa za haya mashindano ya Afrika, lakini pia wana hiyo spirit kwamba sisi ni wachezaji wakubwa, tumekuja kwenye timu kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba malengo ya hii timu inasogea kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, kitu ambacho naamini Ibenge anaweza akakifanikisha kama wachezaji nao watakuwa wako pamoja.
kwenda hatua nyingine.
Lakini wasiwasi ni katika baadhi ya wachezaji mmoja mmoja kwenye kwenda kutimiza majukumu yao. Kwa mfano, lakini nimefurahishwa pia na baadhi ya performance za wachezaji kwa msimu huu. Watu wengi walikuwa wanatarajia Himid Mao akirejea ndani ya kikosi cha Azam anaweza akawa ni panga pangua, si ndio?
Ni kweli kabisa.
Lakini mtizame Yahya Zaidi wa misimu mitatu. Misimu mitatu nyuma, msimu wa mwaka jana na msimu huu, kuna vitu viwili tofauti.
Kabisa.
Yaani amepandisha performance yake pia kwa asilimia kubwa.
Sana.
Mwangalia hata Sopu wa msimu uliopita alikuwa na injury nyingi, lakini chini ya Ibenge, na kuna kitu kilichokuwa kinasemekana kwamba Ibenge ni muumini wa wachezaji wengi wenye vimo virefu, lakini ukimwona Sopu anacheza ndani ya kikosi cha Azam sio bahati mbaya, amekosa kimo lakini
Amekuwa moto wa moto sana msimu huu. Virefu.
Nisikilize Juma, hebu tuiweke sawa. Ibenge anataka watu wote wanaocheza kati, kuanzia central defender, defensive midfielder
yes.
Ndio.
hadi striker, wote anataka watu futi 6 kwenda juu. Huyo Sopu unamuona anacheza pembeni. Yaani Sopu angekuwa anacheza ndani pale, tulikuwa tunazungumza mengine.
Sasa
Kwa hiyo Abdul Sopu, ulikuwa unazungumza kuhusu Abdul Sopu.
ngoja nikuulize Mkenge, ukipewa kitambala, si ndio, na Sopu
Yeah.
Na Abdul Sopu.
mmoja tu acheze namba 9 pale.
Namba 9.
Yes.
Mimi naondoka na kitambala kaka.
Ah, sio kweli.
Ngoja nikwambie ni kitu.
Aya, sio kweli Mkenge.
Subiri. Ngoja nikwambie kitu. Utacheza na Sopu inategemea dhidi ya mpinzani yupi. Tupo kwenye Wapitabasamu mwaka huu Morogoro pale. Tupo kwenye Dina Gala usiku na Diki. Tunatangaza kaka, mwezi wa 11 tunaenda kwenye AFCON. Position yako utakutana na Victor Osimhen. Kwa sababu kwenye kundi letu tuko na Nigeria, kuna Victor Osimhen, kuna striker moja yuko Nottingham Forest alikuwa na injury, kuna Onuachu, tunacheka pale. Lakini kiukweli mimi nakwambia Betha, Sopu striker dhidi ya Mtibwa anacheza ndani pale, kwa sababu Mtibwa beki wao ndio yule nani Nanguka, Hamisi Nanguka au nani yule Oscar Masai.
Nanguka, Amis Nanguka.
Sopu atakuwa striker dhidi ya Prison, central defender yule mfupi nani yule
Labda mimi Mkenge nikukatishe.
Vedastus Muyambi. Nisikilize.
Labda mimi nikukatishe ili mada isiwe ndefu.
Lakini mnatoka hapa
Abdul Mkenge, labda mada isiwe ndefu. Namba 9 huwezi kumchezesha Sopu kwa sababu Sopu anakuwa mzuri zaidi akitokea pembeni.
akitokea pembeni,
Labda ungeiweka hivyo, lakini kusema kwamba anafaa kuwa striker kwenye mechi labda ya kina Hamisi Nanguka, hapo ni kumwandareti mchezaji.
kwani si mwandaleti huo ndio uhalisia.
Hapo ni kumwandareti mchezaji.
Betha subiri.
Lakini when it comes kwenye position ya Sopu, ili umpate Abdul Sopu aliyekuwa bora zaidi, Abdul Sopu anakuwa mzuri akitokea pembeni.
Betha subiri. Betha atokee pembeni. Sawa. Nikuulize kitu. Yanga si wana Mwamnyeto, si wana Baka, si wana Diki. Kwa nini umeenda Singida kumchukua Sinki?
Kwa ajili ya kutengeneza nani balance nzuri, kwa sababu msimu uliopita walikuwa na macentral defender watatu
Ambapo sio kimo.
Watatu.
ambapo walikuwa wakiumia mmoja na waliumia wawili kwa wakati mmoja kama unakumbuka.
Nakumbuka Andambwile akarudi nyuma.
Aliumia Job, Baka alikuwa na kadi nyekundu, kwa alibaki Mwamnyeto pekee.
Nyekundu. Na Andambwile.
Yes, kwa Andambwile alilazimika kuja kucheza katika eneo la ulinzi, lakini
Lakini utazamii kimo.
mrefu Andambwile bwana.
Nasema ni ujio wa Sinki ndani ya Yanga. Sio mambo ya kimo.
Kimo kipo
Asa mambo ya kimo.
Sio mambo ya kimo. Unasema nini Betha?
nadhani asink
Kwa hiyo mada tu hii mada iwe fupi ni kwamba Sopu sio pure namba 9.
Yule Sopu ni winga, anatokea huku pembeni.
Kwa pembeni kwa Sopu atacheza.
Kwa hiyo mimi kwangu mimi, yani Sopu ni mchezaji mzuri sana, na kwa msimu huu hata ule mwishoni mwa msimu alionyesha kiwango bora sana.
Na kwa Ibenge na
Unajua Mkenge mchezaji mpaka anaitwa timu ya taifa, huwezi kusema kwamba mchezaji wa kawaida. Yaya Zaidi kaonyesha kwamba mimi natakiwa kwenda kucheza timu ya taifa. Ameitwa sasa hivi Yaya Zaidi. Ile mechi iliyopita aliitwa na mechi hii tena kaitwa.
chani ya kuitwa,
Ndio.
Kwa hiyo unaona kabisa ni mchezaji ambaye anaonyesha kwamba mimi naitaka na kiwango bora. Kwa hiyo mimi kwangu kwa Sopu mchezaji mzuri.
lakini pia kuna
Atukatai na mimi siko na sawa.
Kwangu mimi Sopu kwa kweli 10 over 10.
Mimi siko hapa kumbagaza Sopu. Sopu ni mchezaji mzuri akitokea pembeni. Lakini pale juu ndio maana ukielekea kitambala.
Sasa ile sio pure namba 9.
Sema pia ushauri wako Edinado inabidi auzingatie sana, kwa sababu kama Sopu anacheza kuna vitu ambavyo aliviona kutoka kwa Ibenge, nini ambacho anachokihitaji.
Yes. Anataka
Edinado moja kati ya wachezaji bora sana na wazuri, ila kuna ushauri ambao Mkenge aliompa anatakiwa ufanyie
Sana. Ushauri gani Mkenge?
aende jimu.
kazi.
Ni mwepesi sana eh?
Aende jimu kaka. Yaani Idi, mimi ngoja nikwambie kitu.
Edinado ni mwepesi.
Unaona height ya Boka fullback. Sio bwana, hivi umewaza height ya Boka ndo fullback, alafu Nado ndo winga.
Winga
Winga.
Wanakutana kwenye 50-50.
Hapana.
Sasa achana na huyu Boka. Mimi nakumbuka Simba alicheza na Kaizer Chiefs. Fullback wa Kaizer Chiefs aitwa Eric Matoho. Betha, mdogo wangu. Sijui nikwambie vipi. Kapotea angani.
Kwa hiyo kaka inabidi aende gym.
Anaenda winga unamtazama, winga mwenyewe ndo huyu Miquissone au Kichuya.
Mix
Sio kama hawezi mpira, lakini kwenye mpira Betha pia ukiachana ushindani wa akili, yani mnashindana ufundi, lakini kuna muda lazima kiume.
Weight yake.
physical battles hiyo.
Lazima kiume, yani ile tete.
Jino kwa jino.
Akitia mguu, unaweza kainuka. Refa unamuona huyu? Refa unamuona tena?
Cheza boli.
Cheza boli kaka.
Kwenye mechi ya Mbeya, Dumbi ujue ni soft sana, na ndio maana mechi ilimpalia, kwa sababu watu walokutana nao muda mwingi walikuwa wanafika wapi? Miguuni. Kwa hiyo Young Africans wanatakiwa waanzishe watu ambao nao pia wako strong kwenye upande wa physical battle. Kwa hiyo kwa hichi ambacho anakizungumza kwa upande wa Edinado, na akatolea mfano mzuri sana dhidi ya Chadrack Boka.
Wa physical battle.
Muda mwingi Edinado utakuwa unamuona yupo chini ya kifua cha nani? Chadrack Boka. Kwa sababu kwanza ana kasi, ana nguvu, ana balance nzuri.
Chadrack Kiboka.
Kwa hiyo anatakiwa aboreshe vitu vingi sana. Unajua Ulaya kwa wenzetu kule, cha kwanza wanaangaliaga kimo cha mtu, si ndio? Ukiwa mfupi basi uwe una kipaji cha ziada
Cha kweli kweli kama wakina Kante.
au kina Messi.
Subiri, kwanza subiri. Wewe utaula tafuta wachezaji wafupi.
Watochi.
Na ndio maana hata Lisandro Martinez wa Manchester United kila siku hata alikuwa akicheza vizuri vipi, lakini bado watu walikuwa wanamtupia lawama.
Sawa sawa. Lakini kwa upande wa Juma Shabani pamoja na Abdul Mkenge, Pacome Zouzoua ampiga chini ya ua kwenye timu ya taifa.
Mchezo nini?
Tumeona Pacome Zouzoua ameitwa, lakini kwa Jean Charles Ahoua mambo yamekuwa ni magumu. Unadhani sasa
Yaani bwana, unajua kuna vitu vingine bwana.
vipi tena Mkenge?
Yaani hii imetokea wapi?
Kwa nini?
Pacome mpiga chini au?
Hajaitwa ndo kumpiga overtake. Au Juma tunaiwekaje kisawa sawa?
Ni kama vile ambavyo nadhani ilitengeneza taharuki baada ya Valentino Norman kuitwa kwenye upande wa Costa Burkina Faso, si ndio?
Kapigwa chini.
Azizi akaachwa.
Alafu Aziz Ki akaja akaachwa, watu wakaanza kujiuliza kwa nini Valentino anaitwa, alafu kwa nini Stephane Aziz Ki hajafanyaje, hajaitwa. Mimi nadhani ni moja kati ya kitu kizuri kwa upande wa mchezaji, kwa sababu kuitwa tu timu ya taifa ya Ivory Coast sio jambo la kawaida.
Kabisa.
Kuna moja kati ya improvement kubwa ambayo ameionyesha kwa hii misimu miwili. Ni kama vile ambavyo watu unajua walikuwa wanaichukulia poa sana kuitwa kwa Mayele pamoja na Henock Inonga kwenye
Sana sana sana.
Baka.
upande wa kikosi cha Kongo, timu ya taifa, halikuwa ni jambo jepesi. Na ndio maana hata kuna muda Mayele mwenyewe huko alikuwa star, lakini alikuwa akienda kule anakaa mbao ndefu, kwa maana ya kwamba wale waliomo uwanjani na wale waliopo kwenye upande wa benchi, yani bado umfikirii Mayele. Mayele anaitwa pale kwa ajili ya kwenda kufanyaje? Kuongeza ushindani katika upande wa viwanja vya mazoezini.
Mazoezi.
Kwa hiyo inawezekana Pacome kuitwa kwake haimaanishi kwamba ataenda kwenda kucheza moja kwa moja kwenye upande wa kikosi cha kwanza cha Ivory Coast.
Yaani
Ni kama vile msimu uliopita walimuita akiwa injured, lakini pengine inawezekana Alikuwa anaenda kwenda kuonyeshwa sasa mazingira, bwana, next time ukiwa fiti unatakiwa ufanye 1, 2, 3.